Doctors Ria! Doctors Ra! Doctors Tibim! Doctors Tialala!
Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye skrini yako ni maandamano ya madaktari ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, huku madaktari wakiwa wamegoma. Na hapo jana hawa madaktari walifanya maandamano pale kwenye bunge la kitaifa. Na mtazamaji, usahau ya kwamba haya ni maandamano ya amani, maandamano ambayo hayana fujo yoyote. Na mtazamaji, siku ya leo mambo ni kama yataweza kuwa tofauti kwa sababu yule waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki tayari ameshawachilia wale maofisa wa usalama na wao waingilie kati ili kuhakikisha kwamba yale maandamano ya madaktari hayataendelea na hayatodhuru mtu yoyote mahali popote watakuwa wanafanya yale maandamano yao. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuletea hizi habari kwa kiundani, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, madaktari wanaendeleza mgomo wao ambapo nayo serikali imebaki kimya huku ikisema ya kwamba haina pesa za kuwalipa wale madaktari. Na upande mwingine nacho chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kimetishia kwamba iwapo hili swala la mgomo wa madaktari halitashughulikiwa, basi chama cha upinzani kitajiunga na madaktari ili kuendeleza maandamano ya kitaifa, angalau waone kana kwamba serikali ya William Samoei Ruto itaweza kushughulikia haya matakwa ya madaktari. Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.